Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kila ambacho unakifanya kwa juhudi na moyo, basi wapo watu wengi ambao wanakuwa inspired na wewe na kuwafanya wajifananishe sana na wewe. Sasa kama una kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kuwa umaarufu wa HarmoRapa ulikuja ghafla baada ya yeye kujifananisha na mkali Harmonize kutokea WCB Wasafi kisura na hata kujiita HarmoRapa kutokana na neno Harmonize. Ingawa HarmoRapa kupokelewa vizuri sana na baadhi ya watu kwa kuwa waliamini kuwa alikuwa akitengeneza kick, hata timu ya WCB Wasafi pia. Lakini hapa juzi kati zimekuwa zikisambaa picha za mshikaji ambaye anafahamika kama Harmo Junior, ambaye yeye ametrend baada ya kujifananisha na Harmonize na kutumia Harmo Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajakitegemea kutokea kwa mkali mwenyewe Harmonize ni hiki hapa. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amepick mix picha ya HarmoRapa pamoja na Harmo Junior, ambao hao wote wamekuwa wakijifananisha na yeye na kusindikiza na caption ndefu ambayo inasomeka: mwiko kukata tamaa ama kukatishwa na mtu yoyote yule katika safari yako ya mafanikio. Hii safari ni ndefu sana, utakutana na changamoto nyingi mno, ikiwemo matusi, dharau, uonevu, chuki na mwingine kibao. Ila pale unapokubali kukata tamaa ama kukatishwa, utakuwa umewavunja moyo watu wengi sana. Moja, familia yako. Mbili, ndugu jamaa na marafiki. Tatu, hata wale wachache waliokuwa wakikutia moyo na motisha uongeze jitihada na wengine wengi mno, itakuwa umewavunja moyo. Lakini pia Mwenyezi Mungu ni wa ajabu na hajawahi kukosea katika hii dunia. Kila alolifanya lina maana kubwa sana. Huenda kawaumba binadamu wengine kwa mfano wake, ikiwa ina maana mnafanana, ambalo ni jambo la heri na baraka. So ukikata tamaa nao utakuwa umewaangusha. Jitihada zako, maarifa, kushinda changamoto ndio njia pekee inaweza kuleta faraja kwa wengi wanaokuzunguka. Zingatia hili. Hashtag maisha ni kombolela. God bless my twins brothers. Lakini mkali wa siku nyingi kutoka kwenye game ya Bongo Flava Proffersor Jay akaamua kucomment kwenye posti hiyo. Hii ni posti ya kikubwa sana mdogo wangu, bless up, kisha akamtag Harmonize. Alafu Harmonize mwenyewe akaona sio kesi, naye aka reply comment ya Proffersor Jay kwa kuandika thanks bro, busara zako huwa zinanikomaza sana na kunipa mwanya wa kufikiria zaidi. So hii imeonyesha kuwa Harmonize amekuwa akiappreciate watu ambao wanajitokeza kujifananisha na yeye, ikiwa pia ni miongoni mwa dalili kuwa amefanikiwa. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sisi tunapita nayo as in day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.